Wachezaji wakubwa tu watazungumza hapa. Tunaweka mawasiliano sawa. Tutaweka mawasiliano sawa.
Azizi.
Yes. Ziggy, Kabi, how are you?
Hey, bonjour. Hey, good, good.
Baba utapata.
Everything is okay?
How is it? Alhamdulillah, Alhamdulillah, everything is okay. What about you?
I'm good, I'm good.
Family, everyone.
Everything under control.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Okay.
I'm happy.
Okay, talk, talk.
Kufungwa na mtu ajui.
Kabi, you have to speak English now.
Aziz,
Yeah.
we are live on press conference. Now you can talk to the media.
Okay.
The media is listening to you. We are here launching the official date of the match, of the event that will be on 11th of July. So you can confirm your presence on the match in front of the press and the media that is listening to you right now live.
Assalamu alaikum, everyone. I'm here at AZIZ KI. I will confirm my presence to this event. But I'm always team Kibwana, so I have to. I'm coming to win Dickson team. So they want to be ready.
Bali nzuri kwa kijana.
Okay, thank you very much, Aziz. We are very happy to receive your confirmation and have a good time. We'll catch up later.
You're welcome.
Thank you. Kwa hiyo huyu ni Stephane Aziz akiconfirm uwepo wake kwenye siku ya mchezo na ameweka wazi ataparticipate kwa timu Kibwana. Sasa nikirudi kwenye maswali ya msingi ambayo yameulizwa, tukianzia kwenye lile swali la kwanza la venue. Ni kweli tuko kwenye mipango ya kubadili venue, lakini sio kwa msimu huu. Msimu huu bado itabaki kuwa Morogoro. Na specifically kuna kitu cha msingi ambacho kimetufanya bado tuendelee kuibakisha kuwa Morogoro. Na ukiangalia viwanja ambavyo vimeteuliwa kuwa moja kati ya training facilities kwa ajili ya AFCON 2027, Jamhuri Stadium Morogoro nayo ipo. So tunaitumia hiyo pia kama moja kati ya infrastructure ambayo iko katika njia ya kutumika kwenye AFCON 2027. Yeah. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimejibu swali lako. For the coming year tulikuwa tunafikiria kuifanya somewhere, na labda niweke tu wazi, tulikuwa tunafikiria kuifanya mwakani Arusha, sehemu ambayo obviously itakuwa ina host AFCON, lakini sasa we are not so sure kulingana na ratiba ya AFCON ambayo imetangazwa sasa hivi. AFCON itakuwa June to July, kipindi ambacho ligi inaisha, very bad kwamba hatutakuwa na uhakika wa kuifanya katika wakati huo unless tuangalie ratiba itakavyokuwa imekaa, lakini strategically tulikuwa tumeipanga kuwa mwakani iwe katika sehemu ambayo mji ambao una host AFCON, na target ilikuwa ni Arusha. So we'll see jinsi itakavyo unfold, ila just to confirm msimu huu itabaki kuwa Morogoro. Na nikirudi kwenye swali la pili ambalo lilikuwa linazungumza nini ambacho tutakifanya kuitangaza AFCON kwenye michuano hii, tumezungumza kwanza ni kuleta mtu ambaye anahusika na field ya tournament yenyewe. Tunazungumzia mchezaji. Ni ngumu sisi kuleta mwanamuziki wakati sisi tuna host AFCON ya mpira wa miguu. Kwa hiyo that is why tuna target kuleta mtu ambaye ni field yake na ni jina kubwa ambalo limeshakuwa na success kwenye mpira wa miguu Afrika. We are targeting kumpata moja kati ya watu ambao wameshinda AFCON au tayari ana jina kubwa katika dunia na anatokea Afrika kimpira. Kwa hiyo that is our target. Sasa tutafanya nini kuitangaza AFCON? Hapo ndo sehemu nzuri. Cha kwanza ni kuwa na mgeni wetu na kumtembeza kwenye miundombinu yote ambayo Tanzania tunaiandaa kwa ajili ya AFCON, kuanzia viwanja, training facilities na kila namna ambayo sisi tutahost, na ndio maana tumesema tutahitaji kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wizara itueleze, na tutajaribu kuzungumza nayo tu align ni wapi ambapo infrastructure ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya AFCON. Tumtembeze mgeni wetu aone nini ambacho sisi tunakiandaa kwa ajili ya AFCON kama host. Tunahitaji.